Ambayo yanajitokeza katika nyanja mbalimbali. Na wanachama wa chama cha PAA wanaendelea kujizatiti kufanikisha kampeni za kuimarisha chama hicho siku chache baada ya kuweka mkataba na chama cha Jubilee. Wanachama hao wakiongozwa na naibu kiongozi wa wengi katika bunge la Kilifi Bwana Samuel Gambo Ndago walikita kambi katika eneo la Chonyi wikendi hii wakijaribu kuwavutia wananchi wengi. Ingawa chama hicho kimeonyesha dalili za kumuunga mkono Raila Odinga, viongozi wa PAA wamekataa kuunga mkono chama cha ODM.
Hii kaunti ya Kilifi ni kubwa, ni lazima tujitume, na kujituma kunahitaji kujitolea kwa moyo. Kwa nini tunasema chama cha PAA? Kwa sababu malengo ya chama cha PAA ni kuhakikisha mtu wa pwani yuko na makao, na kuwa na makao ni kuhakikisha tuko na sauti katika meza ya kitaifa. Na kufika kwenye meza ya kitaifa huwezi kufika ikiwa wewe ni mfuasi, ni lazima uwe mshirika. Ni nini unaleta kwa meza ndio utafika kwenye meza ya kitaifa.
Yaani tutashikana bega kwa bega kuhakikisha kwamba maendeleo tunafanya nini, tunayafikisha, si Chonyi peke yake, lakini Kilifi nzima kwa ujumla. Na mimi kitu ambacho nataka tukifanye Chonyi, nataka tuwasaidie Wachonyi zaidi, hasa mbali na elimu, maanake gavana ameweka kipaumbele sana elimu, ambaye ni George Kithi. Sisi ambao tumebakia tunaweza saidiana na gavana kwa kuhakikisha kwamba hawa Wachonyi wanawezalisha hii Kilifi nzima, kama wakiwezesha kiukulima hawa Wachonyi hawa.
Mtazamaji, ujenzi wa eneo la kibiashara la Naivasha utaanza katika muda wa miezi 3 baada ya zaidi ya wawekezaji 100.